Dunia nzima inajua na dunia nzima inatambua moto wa Simba na mwenendo wa Simba kwa sasa hivi ni kitu ambacho hakishikiki. Ni aje mwanamichezo na ni aje na mdau wa soka bwana, natumai utakuwa uko poa, na kama uko poa bwana, hiko ndo kitu ambacho mimi nakifurahia. Sasa leo hii bwana, nipo hapa kukujuza ama kukujulisha ni kitu gani kinaendelea huko duniani ama nchi za wenzetu kuhusiana na swala la Simba ama kuhusiana na timu ya Simba. E bwana, sasa hivi bwana, Simba imepiga hatua ambayo kiukweli ukizungumza hivi hivi kama haujafanyia research bwana, unaweza ukabisha, na ukiambiwa ama ukihadisiwa unaweza ukasema huyu mtu anatunga story, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi Simba bwana haishikiki kimataifa. Simba ni ya moto kimataifa. Headline zote za huko nje bwana zinazungumzia kuhusiana na swala la Simba. Channel na peji zote za udaku bwana za nje muda wote zinazungumzia swala la Simba. Lakini vile vile tusisahau kwamba kwa sio udaku tu, hata CNN wenyewe bwana walishazungumzia kuhusu Simba. Lakini bwana vile vile na mchezaji mkubwa ama Cristiano Ronaldo bwana, na yeye amezungumzia kuhusiana na swala la Simba, the way ambavyo inavyoperform sasa hivi. Sasa ni kitu gani ambacho Cristiano Ronaldo ama peji za udaku na channel ama peji zote ambazo za michezo za huko nje zinazungumzia Simba kuhusu mwenendo wake ama performance yake sasa hivi? Sasa kabla sijakusanua bwana ama sijakwambia ni kitu gani ambacho Simba sasa hivi inazungumziwa, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na usipitwe na kila taarifa ambayo tunaitoa. Yes familia, e bwana, Simba sasa hivi imekuwa ya moto. Simba sasa hivi imekuwa ipo hot kiasi kwamba bwana hakuna mtu ambaye haijui ama hakuna nchi ambayo haijui timu ya Simba. Na sasa hivi bwana Simba umoto wake umefikia stage mpaka imeitambulisha taifa. Yani sasa hivi ukizungumzia Simba basi umezungumzia Tanzania, na vile vile mfano ukienda nje ukitaja neno Tanzania ndipo unapotoka, basi watakwambia inapotoka Simba pia, kwa sababu Simba bwana imeshika headline za huko nje, na yote bwana ni kwa sababu tu ya goli la Chama, goli ambalo lilifungwa ama alilifunga katika mchezo wa dabi kati yao Simba na Yanga, na mchezo huu bwana kutamatika kwa magoli 2-2. Lakini bwana goli la Clatous Chota Chama bwana limekuwa gumzo huko mitandaoni, limekuwa gumzo nchi zote duniani. Sasa hivi tunavyozungumza bwana, hilo goli linapigiwa hesabu ama chapuo za kwenda kwenye mashindano ya goli bora la mwaka wa mashindano ya dunia, yani Puskas. Sasa Cristiano Ronaldo pia na yeye bwana amelipigia chapuo hilo goli, hakutaka kubaki nyuma kwa sababu anatambua yeye mwenyewe ama anajua ni umuhimu gani wa magoli magumu kupatikana, na anajua mwenyewe ni jinsi gani goli gumu linavyotafutwa. Of course tukiangalia lile goli bwana, Clatous Chama bwana sijui alifikiria kitu gani na wala sijui aliwaza nini, na sidhani kama mwenyewe alitarajia kwamba kwa akipiga vile pale atashinda, lakini ukweli ni kwamba ameshinda goli ambalo limekuwa gumzo kiasi kwamba sasa hivi Simba imetambulika duniani kote, yani imevuka mipaka ya kila kona ya dunia hii na kufanya bwana kila mtu ama kila binadamu ama kiumbe kinachoitwa mwanadamu kuifahamu Simba. Yes, Simba bwana imekuwa famous sana huko nje za nchi ama nchi za nje. So tunatarajia bwana kuona mambo mengi yaliokuwa ni mazuri na mambo mengi yaliokuwa ni mema, na huenda bwana Simba ikapata hata mwekezaji mwingine ama ikapata mwekezaji partner mwingine ambaye atakayeshirikiana na Mo kiasi kwamba watawekeza pamoja na kuifikisha Simba nchi ya ahadi, kwa sababu tunatambua bwana timu ili iwe vizuri ama timu ili iwe ina perform vizuri na iwe na mwenendo bora, basi inatakiwa iwe na viwanja, iwe na vitu ambavyo kama timu zetu za wenzetu zinavyoonekana huko nje. Lakini Simba binafsi uwanja wa mechi haina, ina uwanja tu wa mazoezi ambao wanafanyaga hapo tu Bunju. Kwa hiyo tunatarajia huenda tukapata wawekezaji wengine ambao watawekeza kwa upande wao, na vile vile Mo akabaki kuendelea tu Simba kama mwekezaji mkuu. Kwa hiyo watagawana asilimia. So hayo ni maoni yangu tu, na wewe maoni yako ni yapi na unazungumziaje kuhusu swala la Simba kujulikana nje ya nchi hii ama nje ya bara hili la Afrika zaidi na zaidi? So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time.